Neno la Mungu. Maana yake hawakukaa na maandiko, hawakulishika neno, wanaanza kukataa. Wayahudi wanakataa, haiwezekani. Sisi tunajua ya kwamba Biblia ndiyo imesema yupo Masihi atakayekuja, lakini sio huyu. Huyu si mwana wa seremala, huyu si mwana wa Yusufu na Mariamu, watu ambao tunawajua wale wa Nazareti, tena mahali pale masikini ambapo hakuna jambo jema linaloweza kutokea Nazareti. Leo inawezekanaje huyu mtu anasimama anasema unabii huu leo umetimia? Haiwezekani. Wakamshika Yesu wakamtoa mpaka nje ya mji. Kulikuwa kuna maporomoko makali, wakaenda ili wapate kumtupa kule, lakini kwa sababu wakati wake ulikuwa bado, Yesu akapita katikati yao akaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo wokovu ama ukombozi huu wa Agano Jipya haikuwa tu kwa ajili ya taifa la Israeli ama kwa ajili ya Wayahudi, bali ni kwa ajili ya ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unaandika andika. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokufa msalabani, yeye ndiyo Pasaka yenyewe iliyotolewa kwa ajili ya ulimwengu wote. Hapo tutasoma kitabu cha Yohana mstari wa 16. Yohana 3:16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Hapo tunapata kujua kwamba huyu Yesu amekuja kwa ajili ya ulimwengu wote, wala sio kwa ajili ya kabila fulani, wala sio kwa ajili ya taifa fulani, wala sio kwa ajili ya dini fulani, wala sio kwa ajili ya madhehebu fulani, ila amekuja kwa ajili ya ulimwengu wote. Mungu aliupenda ulimwengu, na baada katika kupenda ni baada ya mwanadamu kutenda dhambi katika bustani ya Edeni, akaondoka katika mahusiano yake na Mungu. Sasa Mungu anawaza, nitarudishaje mahusiano yangu na huyu mwanadamu ambaye amekwenda mbali na mimi? Kikao kinaitwa mbinguni, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kumkomboa mwanadamu na dhambi zake? Yesu anasema, nitume mimi Bwana. Mwanaye wa pekee ampendaye akamtoa awe dhabihu, awe sadaka kwa ajili ya ukombozi wangu mimi na wewe, kwa ajili ya kututoa katika mateso, katika utumwa, katika laana, katika mikosi, katika shida na taabu mbalimbali. Katika Agano Jipya alikuja kuwatoa katika utumwa kule Agano la Kale, katika utumwa wa mizigo kule Misri. Lakini Agano Jipya anamtangazia kila mtu uhuru, anamtangazia mgonjwa uponyaji wake, anamtangazia kila aliye dhaifu anatangaziwa kuwekwa huru, aliyefungwa anatangaziwa kufunguliwa. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa, kuwatoa waliowekwa shimoni, waliolaaniwa, waliokataliwa. Yeye anawasogeza na kuwakumbatia, maana anasema mimi ni baba wa yatima, tena ni mume wa wajane. Kwa hiyo amekuja kwa ajili ya yale mapungufu ambayo hayajakamilika kwa mwanadamu, amekuja ili kuyakamilisha. Maana maandiko yanasema yeye kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa mtu mmoja ulimwengu wote umepata kuokolewa. Kwa hiyo kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Maana yake alipoanza safari ya ukombozi, Yesu alikuwa anahubiri Injili, anatafuta njia ya kumfikisha, kumkomboa wewe. Wakati huo, wakati Yesu anahubiri Injili, watu walianza kumfuatafuata. Wanasikia anasema yeye ni mwana wa Mungu, wanasema anakufuru huyu, anajitaja mwana wa Mungu. Kule alisema kwamba unabii huu leo umetimia, maanake yeye huyu ni Masihi. Wakaanza kumfuatilia na wakaanza kuinua mashitaka, wanaangalia namna gani watamkamata ili waweze kumwangamiza. Alijiita yeye ni mfalme wa wafalme, Masihi wa Mungu na amekuja kwa kazi na kwa jukumu la kukomboa ulimwengu. Wayahudi walikataa, walijua tu huyu mtu ataweza kutupindua kwa sababu ana nguvu nyingi, ana nafasi kubwa, watu wengi wanamsikiliza, anajifanyia wanafunzi wengi, wengi wanamfuata. Kwa nini wanamfuata? Na kibaya zaidi, anatutukana, anasema enyi Mafarisayo wanafiki, mnawafungia wengine mizigo mikubwa wakati ninyi hambebi. Na kwa unafiki mkiingia katika hekalu mnasali sala ndefu, wakati mnayoyafundisha sio mnayoyatenda. Aliona unafiki kwenye madhehebu, aliona unafiki kwenye dini, aliona unafiki kwa watumishi wa Mungu waliokuwepo zama zile. Akasema enyi Mafarisayo wanafiki. Wakaanza maana alikuwa akiwaumbua, akiweka uovu wao wazi, akiweka matendo yao wazi. Kwa hiyo wakamchukia, wakawaza ni namna gani watamwangamiza, bila kujua wanapopanga mijadala ya kumwangamiza ndipo wanapompeleka kwenye kusudi, ndipo wanapomsogeza karibu na kile ambacho kilimleta ulimwenguni. Akatokea mtu mmoja anayeitwa Yuda, akaenda kule kwa Mafarisayo, akasema, mtanipa nini ili niweze kumsaliti kwenu Bwana wangu? Akamwambia, unasemaje? Mtanipa nini ili niweze kumsaliti kwenu Bwana wangu? Wakasema, isewe ni mtu mzuri sana, hebu karibu ingia ndani. Roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mjini, mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wamemtesa, yuko juu msalabani. Yesu wakati huo amevaa dhambi za ulimwengu wote, dhambi zako zote amezibeba, ameenda kuzigongomelea pale msalabani. Mungu akimtazama Bwana Yesu, anasoma ulevi wake, ulevi wa wanadamu juu yake, anasoma uzinzi wa watu kwa Bwana Yesu, anasoma laana na mikosi kwa Bwana Yesu, anasoma kukataliwa, kutengwa na kuachwa, anakusoma kwa mwanae. Maanake Yesu majina hayo amechukua uchafu wote wa wanadamu, dhambi zote za wanadamu, vifungo vyote vya wanadamu amevivaa yeye, amevigongomelea pale msalabani. Bwana Yesu akapaza sauti, maana giza lilitanda kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9, hiyo ikiwa ni siku ya Ijumaa mpaka saa 9. Bwana Yesu akapaza sauti akasema, Eloi, Eloi lama sabakithani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wakati huu mbingu zilinyamaza kimya. Mungu aligeuza uso wake kumtazama tena mwanaye, akaangalia pembeni, kwa sababu Mungu ni mtakatifu na hapendi kuona uchafu. Wakati huo mwanaye kipenzi amevaa uchafu, amevaa uovu wa dunia yote. Mungu amegeuka, hataki kumwangalia mwanaye. Yesu akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wakati huo Yesu anamwita baba yake, anamwambia, baba yangu, mbona umenyamaza kimya? Usinisaliti baba. Ubinadamu ulimwingia kwa sababu ilikuwa ni dakika za mwisho. Mbingu zinanyamaza kimya. Yuko kwenye kipindi kigumu sana Yesu. Yuko msalabani, alishapigwa mijeledi, alishapigwa misumari, alishavalishwa taji ya miiba, alishachafuka nguo zake, amevuliwa, utukufu wote amevuliwa, amekupatia wewe. Lakini anaita baba yangu, baba yangu, uko wapi? Mbona sisikii connection na wewe? Wakati huo Yesu anamwita baba yake, akaingiwa na huruma, akamtazama mwanae. Alivyomtazama Yesu akasema, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Na baada ya hapo Yesu akapiga kelele kwa sauti kubwa, akaisalimu roho yake.
Watu wakaanza kukimbiana, tetemeko la ardhi likatokea, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, lakini wafu waliokuwa wamekufa miaka mingi, makaburi yakapasuka, wakafufuka na wakaingia mjini, wapendwa wao wakawaona, ndugu zao wakawaona. Na baada ya muda mchache Yesu alipofufuka siku ya tatu, hawa watu na wao wakaondoka, wakapaa kuelekea mbinguni. Walipomuua Yesu walizani wameweza. Kuna wimbo unaimba, walipomuua Yesu walizani wameweza, kumbe badala yake injili yaendelea. Kwa hiyo walipomuua Yesu walizani kazi wamemaliza, wakamzika Yesu. Tena wakakumbuka baadhi ya wale walinzi ya wale Wayahudi wakaenda kumwambia Pilato, wakasema yule mjanja alisema baada ya siku tatu atafufuka. Kwa hiyo tunaomba utupe ulinzi imara. Wakalinda lile kaburi, akamnyang'anya funguo, akahubiria roho zilizokuwa zimekufa kabla ya kupata injili kule kuzimu, akawahubiria wengine wakamkataa, wengine wakamkubali, na alipofufuka alifufuka nao wale waliomkubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu siku ya tatu anafufuka. Anapofufuka, wanafunzi wake kwa hofu wamejifungia sehemu, lakini wanatoka kwa siri kwenda kupaka mwili wa Yesu mafuta kule kaburini. Anaenda Maria Magdalene, anafika kule, anapata ujumbe wa malaika, anamwambia unatafuta nini hapa? Anasema namtafuta Yesu. Anamwambia Yesu hayupo mahali hapa, maana amefufuka kama alivyosema. Enenda ukawaambia wanafunzi wake ya kwamba amefufuka na ametangulia Galilaya, muende huko ndiko mtakapomuona. Mariamu anaondoka, anaenda kuwaita wakina Petro, wanarudi kaburini, wanapata uhakika na wao. Wanaondoka Petro na Yakobo, lakini Mariamu huyu Magdalene anabaki kaburini, analia, na anapolia mara malaika anasikia sauti, mtu anamuita huku nyuma, anageuka, anamwambia samahani, kama ni wewe umemwondoa Bwana wangu mahali hapa, tafadhali niambie ulipomweka, mimi nitaenda kumchukua nimrudishe, maana ni Bwana wangu. Yesu anamsalimia, anamwambia mimi, anajifunua kwake kwa sauti. Mariamu anamwambia Raboni, maana yake mwalimu wangu. Anasema Yesu anajifunua kwake, anamwambia nenda kawaambie ndugu zangu watangulie, natangulia Galilaya, watanikuta huko, maana huko ndiko watakakoniona. Mariamu Magdalene, Yesu anajifunua kwake, anashindwa kumwelewa, hakumjua kwamba huyu ni Yesu kwa sababu ya aina ya utukufu aliyotoka nao mara hii ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Maana yake Yesu ameteswa, amefufuka sasa na utukufu mkuu zaidi. Amekuja, anatakiwa yeye tayari ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa falme, maana mamlaka zote tayari ziko mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unajua kufa, kufufuka kwa Yesu kunatufundisha sisi mambo mengi sana. Kuna wakati kwenye maisha haya ya kibinadamu tunatembea, tunakutana na changamoto nyingi na tunaona vitu vingi vinakufa katika maisha yetu, lakini Yesu alipokufa, alipoisalimu roho yake, kufa kwake tu Yesu, manake yeye amekufa ili wewe uwe hai. Alipokata roho, tunaona pazia la hekalu linapasuka, kizuizi kinaondoka. Maana yake watu sasa wanapata uhuru wa kuingia patakatifu pa patakatifu, kwenda kumwabudu Bwana kwa uhuru. Biblia inasema wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Kuna watu wanatembea lakini ni wafu walio hai, manake ni maiti zinazotembea. Kuna watu wamekufa kiroho.
Anataka utoke utumwani, anataka ufunguliwe vifungo ambavyo vimekufunguliwa, vimekufunga. Maanake anapofufuka leo, kamba za mauti zinakatika. Maanake anapofufuka leo, vifungo vya ukoo, vya uchumi vinaachiliwa, kwa sababu maandiko yanasema yeye aliyekuwa tajiri amekubali kuwa masikini ili mimi na wewe tuwe matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uachilie moyo wako leo tunapoadhimisha kufufuka kwa Kristo. Uruhusu Kristo afufuke kwenye maisha yako. Kristo anapofufuka lazima afufue na uchumi wako, biashara yako. Anapofufuka lazima biashara ifufuke. Ukiroho wako, huduma yako, utumishi wako, lazima utamani kusema kwamba natamani leo Bwana Yesu anapofufuka na mimi nifufuke pamoja naye. Utoke katika hali ya kuwa mfu katika roho, ya kuwa mfu katika mambo fulani yaliyokuzingira. Yote yanawezekana kwake aaminie. Mungu anasubiri imani yako, anasubiri wewe ukubali, anasubiri wewe ugeuke, ndipo aanze na wewe, kwa sababu usitegemee atatoka anakotoka aje akugeuze. Anasubiri wewe ugeuke, kwa sababu kama ni injili umeisikia, kama ni neno umelisikia na unalijua. Kwa hiyo anasubiri nia yako ya ndani ili aweze kuingia na kutengeneza kwa upya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi tusimame wakati tunaenda kumwabudu Mungu. Natamani twende tukamwambie Bwana, ufufuo huu uliofufuka na mimi maisha yangu natamani afufuke pamoja na wewe. Mwambie Bwana siku ya leo, nifufue, fufua huduma yangu, fufua vipawa vyangu,